Umeonyesha uwezekano wa kuwa kitovu cha maendeleo nchini, huku akiwataka wananchi kujiandaa kufanya mji huo kuwa jiji la kisasa.
Kwa Wanageita ni kuendelea kutiana moyo. Kwanza tunaonja maendeleo yetu yanakwenda kasi. Kwa sisi ambao tumekulia hapa kwa miaka hivi karibuni, kwa kweli kumekuwa na kasi, lakini bado tunaendelea kualika Wanageita wasiridhike na hali tulionayo, tuendelee kuboresha, kwanza katika ngazi ya serikali kuboresha miundombinu, lakini vile vile katika ngazi ya familia kutumia fursa tulizonazo kuboresha vile vile majengo yetu. Geita ni mji unaokaribisha, tukielewa vile vile kuna masuala kama ya migodi ya madini, kwa haya yanaleta wageni ambao wanaingia na kutoka.
Mkuu wa Mkoa wa Geita Martin Shigela, aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, ameelezea pia uzinduzi wa hoteli hiyo kama hatua muhimu katika kukuza sekta ya utalii na uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Aidha, amebainisha kuwa mradi huo utafungua milango ya ajira kwa wakazi wa Geita na kuweka mkoa huo katika ramani ya kimataifa kwa ushindani wa kiuchumi.
Kwa mwananchi ambaye ni mfanyabiashara, kila ongezeko la watu anaona ni fursa ya kibiashara. Ndugu yetu Mr. and Mrs. Rweyemamu wameona hii fursa, wakaamua kujenga hoteli ya kisasa, hoteli ambayo ina hadhi ya kimataifa na hoteli ambayo inapatikana katika manispaa yetu ya Geita. Hoteli hii inaenda kuongeza hoteli zingine ambazo zinapatikana katika manispaa yetu ya Geita, na hivyo sasa inafungua fursa kwa wageni kuja katika mkoa wetu wa Geita na hususan kwa manispaa hii kuja kufanya shughuli za biashara, kuja kufanya mikutano, kuja kufanya shughuli za utalii, kuja kutembelea shughuli za madini, migodi. Na sisi kila mwaka tunaandaa maonyesho ya teknolojia ya madini, maonyesho ambayo yanaleta wageni zaidi ya 10,000 kwa wakati.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Desire Simon Rweyemamu ametoa rai kwa wawekezaji wengine kufuata nyayo na kuwekeza katika miradi itakayosaidia maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa mkoa huo wa Geita. Kadhalika, wakazi na viongozi wa eneo hilo wameelezea matumaini yao kuwa hoteli hiyo mpya itakuwa kichocheo cha huduma bora za kitalii na ustawi wa miundombinu, hali itakayovutia uwekezaji zaidi katika sekta mbalimbali.
Kwani tuvaa sapre sasa kwa tu.
Na wivu wa maendeleo kwamba unapokwenda, unapotembea, jaribu kutembea na macho yameyaweka wazi, ili uweze unapoona kwamba hapa naweza nikabeba hiki kitu nikakipeleka pale nilipo, kinaweza pia na kikawa kizuri kama ninavyokiona hapa kizuri. Mimi naamini nilikuwa natamani watu wa Geita wapate kwa hoteli kazuri, ambapo na mimi nikisafiri hata nje ya nchi ninalala pazuri, ninapata nakuta vitu tofauti. Pindi zinapoongezeka hoteli, na maana sasa kwamba wageni tunaweza tukawapata kwa wingi, kwa sababu wanaamini kwamba ukienda Geita hoteli zipo za kutosha, kuliko kuwa na hoteli moja. Utakapokuwa na hoteli moja hauwezi ukapata wageni wengi.
Askofu wa Jimbo Katoliki la Mahenge Mhashamu.